Hapa ni katika eneo la ujenzi wa msikiti mkuu wa Ijumaa mkoani Geita, ambapo leo Mufti wa Tanzania ametembelea kujionea hali ya mwenendo mzima wa ujenzi huu, lakini umekwama. Moja kati ya sababu kubwa ambayo imetajwa kukwamisha ujenzi huu ni pamoja na uhaba wa fedha.
Kwa makadirio ya watu wa ujenzi ni shilingi bilioni 1 na milioni 600 mpaka kufikia kumaliza ghorofa zote tatu. Lakini tunashukuru Mungu kwa hatua tulioanza nayo huku chini. Tulianza kwa hatua ya kuweka base kwa maana ya taratibu za ujenzi, na baada ya kumaliza hatua hiyo tukaenda kwenye hii kutengeneza ground floor, na baada ya hapo tukaweka ili jamvi la kwanza au slabu ya kwanza. Mpaka sasa hivi Mheshimiwa Mufti tumeshatumia takriban shilingi milioni 500 kama na nusu hivi kwa hatua hii ambayo tumeifikia.
Mufti wa Tanzania Shehe Abubakar Zubeir amewapongeza waumini wa dini mkoani Geita kwa kuanzisha ujenzi mkubwa wa msikiti huo na kuwataka kuendelea kujitoa ili kukamilisha ujenzi huo, wakati akiendelea kutafuta wadau ili kuweza kuwaunga mkono.
Tukifanya wenyewe mambo yetu, hata mwingine anataka kutusaidia, akiangalia pale mahala ambapo sisi tumefika, anapatwa na yeye na moyo mwema sana wa kusaidia, kwa sababu anajua siwasaidii watu wajanja wajanja. Wafadhili siku hizi tunaogopa watu wajanja wajanja, lakini akifika akaona juhudi kama hii, watu wameshafikisha msikiti katika hali hii iliyopo sasa, msikiti wa ghorofa, makusudio ghorofa tatu. Kwa kweli mimi niwapongeze na niwaombee Mungu. Yesu Mungu atawafungulia kila jambo, na insha Allah msikiti utakwisha, na atapatikana mtu atakuja kusaidia au watu watakuja kusaidia.
Kiukweli tumefarijika sana kwa ujio wa kiongozi wetu, shehe wetu, Shehe Mufti Abubakari Zuberi. Tumejisikia raha, tumefurahi. Kwanza ametufanyia kama kutupendelea, kwa sababu amekuja kwa safari ambayo si rasmi, lakini kwa namna anavyotupenda akaamua apite na sisi katika jambo letu. Tumefarijika sana na tumefurahi sana kutufungulia msikiti wetu.
Asilimia 85 ya ujenzi huu wa msikiti ni nguvu za waumini wenyewe, na Mufti amesisitiza kwamba zamani misikiti ilikuwa inajengwa na waumini wenyewe, imekuja kuibuka hapa katikati, wahisani ndio wanajenga msikiti, lakini anasema utamaduni huu wa kujenga msikiti waumini wenyewe kwa nguvu zao ni utamaduni ambao unatakiwa uenziwe, uendelezwe, na amewapongeza waumini wa mji wa Geita kutokana na juhudi zao ambazo wamezionyesha.
Hii ni Storm FM leo na ripoti kutoka hapa katika msikiti mkuu wa Ijumaa mkoani Geita. Mimi ni Kale Chongela.